Bwana, nimekutana na mchambuzi mmoja mahiri kweli kweli nchini Tanzania, si mwingine bali ni Emmanuel. Bwana Emmanuel, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari, mambo yanaenda?
Inakuwaje?
I say fresh. Bwana, jana tumeshuhudia mtanange wa ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans dhidi ya KMC. Young Africans walishinda kwa goli 5-0. Kwa upande wako unauzungumziaje mchezo wa siku ya jana?
Mchezo ulikuwa mzuri. Naona watu wameanza ligi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, tumeona mpira wa kitabuni, watu wanasema timu zote zimecheza kwa discipline isipokuwa kuna mmoja amepotea zaidi mpaka akafunga goli 5. Lakini tumeona mchezo mzuri kabisa. Timu zote mbili zimecheza kwa nidhamu, kwa kupambana. Game ilikuwa nzuri kwa ufupi.
Bwana, Young Africans walikuwa na wasiwasi sana mara tu baada ya kuondoka Profesa Nabi. Yanga ile chini ya Profesa Nabi, lakini pia hii ya Gamondi, unazungumziaje? Kuna tofauti wowote?
Utofauti upo kwenye game tactics nimeona kuna mabadiliko kidogo, lakini Gamondi ni kama ameanza na pale alipoishia Nasreddine Mohamed Nabi. Nasreddine Mohamed Nabi soka la Kitunisia zaidi la Uarabuni zaidi la kaskazini, lakini pia tunaona Gamondi na soka la Kiargentina kabisa. Kwa hiyo mwendelezo ni ule ule.
Bana, nilimsikia Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, anasema kwamba Yanga ya Gamondi ingekutana na Yanga ile ya Profesa Nabi ingechezea goli 5. Kwa upande wako vipi? Ni kipi kikosi bora? Gamondi au Profesa Nabi?
Mimi naona kikosi kilichokuwepo cha Nabi kilikuwa ni bora, kimepata mafanikio makubwa ndani ya misimu miwili au tangu Nabi ameingia amejenga timu, imekuwa na nidhamu, imekuwa bora. Lakini pia Gamondi amekuja ameongeza kitu tofauti, quality ya wachezaji pia imeongezeka, licha ya kuwa hawana Fiston Mayele au Fiston Mayele hayupo, lakini quality ya wachezaji ambao ipo nayo sasa hivi ni kubwa pia. Kwa hiyo performance ni kubwa, uwezo ni mkubwa, kwa hiyo ni kikosi bora pia. Sioni utofauti mkubwa sana. Naona tu ni kuongezeka kwa quality ya wachezaji ambao unakuja kuboresha kikosi zaidi.
Bana, mara tu baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, kwa sasa usajili ambao umefanyika ndani ya Young Africans na kwa vile ulivyoona wachezaji, kuna mtu yeyote ambaye ameshika ile nafasi ya Mayele kwamba hakuna gap lolote linaloonekana?
Gap lipo, lakini kwa namna ambavyo tunaona Gamondi pia anajaribu kuwatumia wachezaji wake katika nafasi tofauti tofauti au aina ya wachezaji alionao, kwa kiasi fulani wanakuwa na wenyewe wanajitahidi. Japokuwa kuna wakati kama ukiangalia kipindi ambapo unakuta ameanza labda Kennedy Musonda anakuwa sio muhimili sana kwenye eneo la boxi ndani ya 18. Muda mwingine anatokea pembeni, muda mwingine anatoka kuja kuchukua mipira nyuma, kitu ambacho hata Mayele pia alikuwa anafanya, dribbling zake zilikuwa nzuri, lakini Kennedy Musonda anakuwa anakosekana hasa katika eneo la boxi ambalo mara nyingi au mara zote tulikuwa tunamuona anasubiri mipira pale au anategemea kutengenezea mipira ambayo iko pale. Kwa hiyo naona ubora, lakini pia naona bado tutoe muda kwa striker ambao wapo pale, akiwepo Hafiz Konkoni wata, tuone atakuwa na ataiofa nini timu hasa atakapokuwa ameaminika na kuanza moja kwa moja kwenye kikosi.
Hafiz Konkoni anaweza kuchukua nafasi ya Mayele kuwa striker namba 1?
Tusubiri muda. Tusubiri muda.
Kwa the way ulivyomuona vipi?
Kuna kitu anacho. Kuna kitu anacho na atafika mbali kama endapo atakitumia kitu alichonacho atafika mbali. Jana ameingia dakika za kipindi cha pili, amefanikiwa kupata goli na nafikiri hicho ndio kitu ambacho mashabiki wanategemea kukiona kutoka kwa Hafiz Konkoni. Kwa hiyo tuone pia endapo kama atakuwa anapata muda kuanzia dakika 90, anacheza dakika 90, anacheza dakika 70, dakika 80, tuone atakuwa na uwezo kuofa nini kwenye timu.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanashinda mechi zao, lakini mashabiki walikuwa hawana furaha kwamba timu haina muunganiko. Kwa Young Africans mpaka sasa, ile Yanga siku ya wananchi walivyocheza na hii ya siku ya jana, vipi Young Africans wanawazungumziaje? Ni tofauti na Simba?
Young Africans walichokifanya ni kuboresha kikosi, ila Simba asilimia kubwa wachezaji walikuwa wameachana nao. Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji ukiangalia wakina Fabrice Ngoma ni wapya, wakina Luis Jose Miquissone ni mpya, wakina Chemaloni ni wapya. Yaani asilimia kubwa wachezaji ni wapya kwenye kikosi. Kwa hiyo Kusema ukweli, inawezekana timu inapata matokeo lakini bado hatujaona muunganiko. Lakini pia huu ndio mwanzo wa ligi, pia timu zote, kila timu imejipanga. Kila timu imejipanga kukabiliana na mpinzani wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa Young Africans na Simba utofauti wao ni kwenye Young Africans walikuwa wanaboresha kikosi zaidi, hata usajili wao ukiangalia kwa eneo la nyuma labda tunamuona Atula Yao Kouassi, wenyewe anamuita Jeshi, ndio ameongezeka pale na maeneo mengine madogo madogo kama ndio hayo ambayo tunaona katikati ya uwanja, labda kiungo washambuliaji wakina Pacome, ni maongezeko tu ambayo yapo kwenye kikosi, lakini asilimia kubwa ya kikosi cha Young Africans ni kile kile, kimekuwa na mabadiliko madogo na katika maeneo tofauti tofauti sana, ambao ni mchezaji mmoja mmoja tu.
Bwana Aziz Ki ni kama kazaliwa upya. Kwa upande wako unamwonaje huyu Aziz Ki wa mechi hizi mbili za mwisho, lakini pia wa msimu uliopita, kuna tofauti?
Aziz Ki ni yule yule mchezaji, anaweza akawa ni wa daraja la juu, lakini performance sometimes huwa inaweza ikawa inashuka, lakini mchezaji anabaki kwenye daraja lake lile lile. Kwa hiyo Aziz Ki hakuna ambaye anapinga kwamba sio mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, isipokuwa sometimes performance inatokea inakuwa chini. Ni hali ya kawaida tu kwa mchezaji, lakini kwa hivi karibuni, kwa hizi mechi chache alizoanza kucheza, Aziz Ki amekuwa mpya kabisa. Mbukinabe huyu Aziz Ki amekuwa mpya kabisa, anafanya vitu vikubwa na kila mmoja amekuwa anafurahi kuona kile anachokifanya Aziz Ki uwanjani.
Bwana, kipindi cha usajili ni wakati Young Africans wanasajili, walikuwa wanasajili wachezaji ambao hawana majina makubwa sana, wengine walikuwa hawafahamiki ukilinganisha na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kile wanachokionyesha wachezaji kwa sasa kinawafanya kuonekana kwamba hawa wachezaji ni wa klasi ya juu kweli kweli au ni wa kawaida kwa unavyoona.
Mimi naamini walikuwa wanafahamika, walikuwa wanasajiliwa na Young Africans, na nafikiri Young Africans walikuwa wako makini pia kwenye kufanya scouting ya wachezaji ambao wanahitaji kuwasajili. Tunaona wakina Kouassi Attohoula Yao Jeshi ni mchezaji wa klasi ya juu kabisa. Yaani ni mtu ambaye amesha prove kwamba yeye ni mchezaji wa klasi ya juu, performance yake kila siku imekuwa ikiimarika na imekuwa ni kubwa since ameanza kucheza. Lakini pia kuna Maxi Mpia Nzengeli, ni mchezaji ambaye siku ya Mwananchi yeye ndio aling'ara zaidi, na mpaka sasa hivi amezidi kuonesha kwamba hakung'ara tu kwenye siku ya Wananchi. Mwendelezo pia wa games zinazoendelea Yanga anacheza, Maxi Mpia Nzengeli amekuwa bora zaidi. Lakini tumemwona pia Pacome, profesa watu wanamuita MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo mimi sioni kama Young Africans walisajili wachezaji ambao hawafahamiki labda au hawana majina makubwa. Mimi nafikiri wana majina makubwa walikotoka. Ukiangalia kama wakina Pacome ni mchezaji bora nafikiri wa ligi ya Ivory Coast. Ukimwangalia pia hata Aziz Ki alikotoka zamani alikuwa naye ni bora huko alikotoka Burkina Faso, Ivory Coast alikokuwa anacheza. Kwa hiyo Yao Yao tumemuona akiwa pia naye na Ivory Coast. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana daraja la juu, ni wachezaji ambao mimi naamini benchi la ufundi la Young Africans lilifanya scouting ya kutosha kuona aina ya wachezaji wanaohitaji ni hao ambao wamewapata sasa hivi. Siwezi kusema walikuwa hawafahamiki.
Bwana, Young Africans wanakwenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na siku ya leo msemaji wao kazungumza na waandishi wa habari kwamba malengo yao ni kufika hatua ya makundi, ikiwa ni baada ya muda mrefu sana kutokuingia hatua ya makundi. Kwa kikosi hiki ambacho unakiona, Young Africans wanaweza kutoboa kwenda hatua ya makundi?
Nasema naweza nikawapa nafasi hiyo kwa sababu mimi nikiangalia Young Africans imekamilika kuanzia idara ya goalkeeping, idara ya mabeki, eneo la katikati, changamoto kidogo kwenye eneo la ushambuliaji, lakini naamini pia yoyote anaweza akafanya timu ikapata matokeo kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo nawapa nafasi ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, unadhani Young Africans warekebishe wapi kuelekea katika mchezo huu wa siku ya Jumamosi?
Ni kwenye namna tu ya kutumia nafasi chache wanazoweza kuzipata au nyingi wanazoweza kuzipata. Inategemea na aina ya mpinzani, lakini tumeshamuona Asas ni timu bora, lakini kwa Young Africans naona Young Africans ni bora zaidi. Kwa hiyo naamini kwenye hatua hizi za awali Yanga atapata matokeo, labda kwenye hatua inayofuata dhidi ya either El Merreikh au mpinzani mwingine yule kutoka DRC Congo nadhani. Kwa hiyo El Merreikh ya Sudani au huyu wa Congo hatujajua ubora wao utakuwa kwa kiasi gani, lakini mimi naamini Young Africans ni bora na ana uwezo wa kufika hatua ya makundi na hata pengine zaidi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana, Mungu akubariki.